Basi tuendelee katika ukurasa wa 5 wa kitabu chetu hiki cha historia ya maisha kaka yetu BRAYSON. Tuweze kujua, je, baada ya kuachana na Lainesi maisha yalikuwaje? Hali ilikuwaje? Basi nikukaribishe tu msikilizaji wa Light Simulizi katika kipande chetu cha siku ya leo ambacho ni kipande cha 5 ama ukurasa wa 5. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Basi BRAYSON alifanikiwa kufika UDOM na kuanza rasmi masomo ya field. Bado hali ilikuwa tete upande wake kadri siku zilivyozidi kubadilika kutokana na stress za mapenzi. Mazoea ndo yalikuwa anamtesa hasa hasa nyakati za usiku ambapo alizoeaga kuchati na Lainesi. Kuna muda masomo yalikuwa hayapandi kabisa kichwani kutokana na mapicha picha ya Lainesi kumjia akilini. Kuna muda alikuwa anachukua daftari na kujisomea, lakini ghafla akili inabadilika na kuanza kumwaza Lainesi. Hata alipokuwa kwenye makundi ya majadiliano, yani group discussion na wenzake, akili yake ilikuwa inapaa na kuanza kumfikiria Lainesi. Baadhi ya marafiki zake walikuwa wanaelewa magumu yote alikuwa anapitia BRAYSON kwa wakati ule. Ile wiki ya kwanza alikuwa hapati kabisa ladha ya chakula alichokuwa anakula. Kwa mtu ambaye hajawahi kusalitiwa na mtu ambaye alimpa dhamana ya maisha na kuamini kwamba atakuja kuwa mume au mke wake kwa maisha ya baadaye, hawezi kuelewa maumivu aliyokuwa anapitia BRAYSON. Kiasi cha maumivu ya kusalitiwa kwenye mapenzi kinategemeana na kiasi cha furaha ulichokipataga kwa huyo mtu. Kama atakupa furaha kubwa sana moyoni, basi siku mambo yakibadilika atakusababishia maumivu makubwa sana. Lakini pia hata muda wa kumsahau mtu uliyempenda unategemeana na muda mliodumu pamoja na kutengeneza matukio mbalimbali ama kumbukumbu. Kwa upande wa Lainesi mambo hayakuwa mabaya kabisa, kwani alionekana kuwa na furaha bila ya uwepo wa BRAYSON. Kevo alimfanya Lainesi akose muda wa kukumbuka japo yale machache mazuri aliyofanyiwa na BRAYSON. Uamuzi wa BRAYSON kumwacha Lainesi aende kwa mwanaume anayempenda ulikuwa kama kumfungulia pingu nyampara. Lainesi akaanza kumposti Kevo kwenye status zake za WhatsApp huku akiambatanisha na maneno ya mahaba na makopakopa ya kutosha. Zile status BRAYSON aliziona vyema kabisa, kwa sababu licha ya kufuta vitu vyote vinavyomhusu Lainesi kwenye simu yake, ila hakufutaga namba ya simu. Kila kitendo cha kutokufuta ile namba kikawa kama kosa kwake baada ya kuziona zile status. Mwanaume alizidi kuumia baada ya kuona Kevo amepostiwa ili hali yeye hakuwahi kabisa kupostiwa. Hilo lilimpa tafsiri kwamba Kevo ndo mwanaume aliyewahi kupendwa zaidi na Lainesi kuliko hata yeye aliyemuingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi. BRAYSON aliumia sana baada ya kujua kumbe siku zote alikuwa anajidanganya anapendwa, kumbe alikuwa anatumika kama daraja tu. Wakati BRAYSON anaumia kuona yale mapicha picha ya Kevo kwenye status ya Lainesi, Lainesi yeye alikuwa anafurahi baada ya kuona BRAYSON ni miongoni mwa watu waliotizama zile status. Ni kama vile Lainesi alichagua kumuonesha BRAYSON kwamba ule aliouita uamuzi wa mwisho wala haujamkomoa. Alimuonesha wazi kwamba kuachana kwao bado hakujampotezea thamani yake kama mwanamke. Alimuonesha kwamba kuachana kwao kumempa uhuru na nafasi ya kuwa na mwanaume mwenye hadhi ya juu zaidi yake. Ni kweli Kevo alikuwa na hadhi ya juu kuliko BRAYSON katika swala zima la kiuchumi. Kevo ni kijana mmoja mtanashati na sharobaro kweli kweli kutoka katika familia ya kitajiri. Yeye alikuwa chuo cha ufundi Bandari College iliyopo Tandika akisomea umeme na bomba. Lakini pia alikuwa na gari binafsi la kuendea chuo na kutembelea ambalo alinunuliwa na wazazi wake. Tukirudi upande wa BRAYSON, lile tukio la Lainesi kumposti Kevo likamfanya afute kabisa namba ya Lainesi ili asiendelee kuona yale mapicha picha, maana alimzidishia maumivu ya moyo. Masomo ya field yaliendelea na hatimaye yakatamatika baada ya wiki 6 kupita. Kwa hakika zilikuwa wiki 6 za moto kwa kijana BRAYSON, kwani field yake aliifanya akiwa na maumivu makubwa sana moyoni.
Alitamani kungekuwa na mashine ya kuflashi ubongo ili kufuta kumbukumbu za Lainesi kichwani mwake. Kumbukumbu ndizo zilizokuwa zikimtesa BRAYSON. Baada ya field kumalizika, akabaki kule kule chuoni akisubiri mwaka mpya wa masomo uanze. Mwaka huo huo ulikuwa mwaka wa mwisho wa kuhitimu yeye elimu yake ya chuo kikuu. Ni takriban mwezi mmoja ulibaki kabla ya vyuo kufunguliwa, na muda huo kulikuwa na wanafunzi wachache pale chuoni waliofika kufanya mitihani ya ziada, yaani supplementary. Muda mwingi BRAYSON akawa anajichanganya na wanafunzi wenzake kupiga story na kucheza magame kwenye laptop zao ili kusukuma masaa. Kwa kiasi fulani swala hilo lilimsaidia kupunguza mawazo, lakini shida ilikuwa kubwa wakati wa kulala. Hapo ilikuwa lazima taswira ya Lainesi ije kichwani kabla hajalala, maana walishazoeshana kuchati mpaka usiku wa manane. Taratibu kabisa siku zilisonga na hatimaye muda wa vyuo kufunguliwa ukafika kwa ajili ya kuanza kwa mwaka mpya wa masomo. Vyuo vilikuwa vinapokea wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza waliotoka kuhitimu kidato cha sita. Lainesi alikuwa miongoni mwa wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza katika chuo cha Dar es Salaam. BRAYSON yeye alikuwa anaingia mwaka wa tatu ambao ndio mwaka wa mwisho wa masomo kwa kozi yake. Mpaka kufikia muda huo, maumivu ya kusalitiwa na Lainesi yalipungua kwa kiasi chake. BRAYSON alijiapiza kutokuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kuhofia kusalitiwa kwa mara nyingine tena. Lile pigo alilokutana nalo kwa Lainesi hakutamani kabisa lijirudie kwenye maisha yake. Kwa kifupi, mtaalamu aliyaogopa mapenzi na kuyapa kabisa shikamoo. Kwa wakati ule akili yake ilikuwa kusoma kwa bidii huku akiendelea kumtoa Lainesi kwenye ubongo wake. Lakini sasa wakati BRAYSON anapanga kukaa mbali kabisa na mahusiano, kuna mwanadada mmoja mrembo sana alikuwa anapanga kuwa na BRAYSON. Huyu binti anaitwa Caroline. Ni mwanafunzi mpya wa mwaka wa kwanza pale chuoni. Caroline alikuwa miongoni mwa wadada wazuri na warembo sana pale chuoni. Ndani ya miezi miwili tangu aliporipoti kwenye viunga vya UDOM, alijikuta anampenda BRAYSON bila kutarajia. Ni vigumu sana kwa mwanamke wa kibongo kuwa wa kwanza kuweka wazi hisia zake kwa mwanaume, lakini Caroline aliweza kwa BRAYSON. Mtoto wa kike alishindwa kuficha hisia zake za mapenzi kwa BRAYSON, hivyo akamfungukia ukweli wa moyo wake. BRAYSON alipoambiwa kwamba anapendwa, akajikuta anashtuka kama mtu aliyewahi kung'atwa na nyoka baada ya kuona kamba mbele yake. Mwanaume alihisi mitihani bado inaendelea kumwandama, maana kabla hata hajapona kidonda kwenye moyo wake, anajitokeza mtu mwingine eti anautaka moyo huo huo wenye vidonda. Kwa hakika ni vigumu sana kwa mwanaume wa kibongo kuweza kukataa ombi la upendo kutoka kwa mwanamke, lakini BRAYSON yeye aliweza. Mwanaume alikaza roho na kukataa kabisa kuingia kwenye mahusiano na Caroline licha ya uzuri na urembo wa binti huyo. BRAYSON aliamini kabisa ukiachana na sura basi hakuna tofauti kati ya Lainesi na wanawake wengine. Wanawake ni wale wale, akili ni zile zile, mama yao ni yule yule, utofauti wao ni sura tu. Kiufupi, BRAYSON hakuwa tayari kupokea maumivu mengine kwa wakati ule kwa kuhofia atakufa kwa stress. Kwenye fikra zake alijisemea kama Lainesi aliweza kusaliti penzi lao, basi hakuna mwanamke mwaminifu duniani. Hata ile kauli ya vijiweni kwamba hakuna mwanamke wa peke yako aliikubali bila shuruti. Ni Lainesi John, mwanadada aliyemfanya BRAYSON ahisi hakuna mwanamke mwaminifu kwenye mahusiano. Wanawake wote ni sawa, ila wanachotofautiana ni sura tu. Zaidi ya mara tatu BRAYSON alimkataa Caroline kwa kumwambia kwamba hataki mahusiano ya kimapenzi mpaka pale atakapoamua mwenyewe. Licha ya Caroline kupewa majibu ya kuumiza, lakini hakumkatia tamaa BRAYSON. Alichokifanya ni kumtafuta rafiki yake Brai aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kenny, kisha akamwomba amsaidie kuzungumza na BRAYSON. Da, unajua nini Caro? BRAYSON kwa sasa anapitia wakati mgumu sana baada ya kusalitiwa na mwanamke aliyempenda na kuamini kwamba atakuwa mke wake. Mahusiano yao yalidumu kwa takriban miaka 3 tangu akiwa sekondari.
Brayson unayemuona kila siku pale alipo moyo wake ni kama umeganda hivi, na hataki tena mahusiano kwa sababu hakuna mwanamke anayemwamini kwa sasa. Huo ndo uhalisia wa maisha anayopitia Brayson. Kumbe ndo maana Brayson anaonekana mtu mwenye stress sana siku zote yani. Hata majibu yake kwangu ni wazi kabisa, haamini wanawake. Lakini nikwambie tu ukweli Kenny, mimi nampenda sana Brayson. Naomba unisaidie kuzungumza naye ili nimpate tafadhali. Mimi nipo tayari kumsahaulisha hayo maumivu ya kutendwa. Nataka kumuonesha kwamba wanawake tupo sawa, lakini hatulingani. Sio kila mwanamke ana akili kama za huyo mwanamke aliyemsaliti. Naomba unisaidie kwa hilo Kenny. Najua wewe ni rafiki yake, hatakuelewa. Sawa, nitajaribu kuzungumza naye, lakini kama ataendelea kukataa basi achana naye, usimlazimishe. Unajua Caroline, wewe ni mzuri sana, kwa hiyo hutakiwi kujishusha brandi kwa kulazimisha kupendwa. Mbona kuna watu wengi sana tunakupenda na unalijua hilo. Kama vipi nipende tu mimi Caro, maana mimi mwenyewe nakupenda. Kumeanza kuchangamka sasa. Unajua nini Kenny? Asante sana kwa kunipenda, ila mimi nampenda sana rafiki yako, nampenda sana Brayson kiasi kwamba najikuta dhaifu kila nikimuona au kumfikiria. Kiukweli kabisa najua kwamba napendwa na wanaume wengi na hazipiti siku mbili bila kutongozwa. Lakini mpaka mimi mwenyewe najishangaa sana kuona nampenda mwanaume ambaye hajai kabisa kuonesha kama ananipenda. Basi sawa, nitaongea na Brayson then nitakupa feedback. Baada ya Caroline kumaliza kuongea na Kenny, Kenny naye hakulaza zege. Siku ile ile alikaa kitako na rafiki yake Brayson, kisha akazungumza naye bila hiana kuhusu Caroline. Ilikuwa yapata majira ya usiku akiwa hosteli wakijiandaa kulala. Oya Brayson, unajua ikifikia hatua mwanamke anakutafuta na kukufungukia kwamba anakupenda, ujue ni kweli anakupenda. Kuna watu tunatamani kupata nafasi ya kupendwa na yule manzi, ila hatupati. Acha ubwege mwanangu, mtoto mzuri kama yule unamwachaje wakati ameshakushobokea? Kenny, unajua nini? Issue sio kunishobokea mwanangu. Kiukweli kwa sasa naogopa sana wanawake. Yaani nikimtizama Caroline namuona kabisa Lainesi. Maumivu ya Lainesi bado hayajaisha kwenye moyo wangu. Ndio maana naogopa kupenda tena. Sikia mwanangu, sio lazima umpende. We kula kisha sepa. Usitake kuweka kambi. Hakuna kitu ambacho kinatesa kwenye mapenzi kama kupeana ahadi, kwa sababu hazitimiagi. Huu sio umri wa kutafuta mke, huu ni umri wa kula ujana na kujifunza mapenzi. Umri wa kuoa ukifika, utamjua tu mwanamke wa kumuoa. Mungu hakupi mke unayemtaka, bali anakupa mke unayestahili. Ninachokushauri sasa hivi, usijichimbie mizizi kwa demu yeyote ule, ukajipa matumaini ya kuja kumuoa. Tulia kijana wangu, utakayemuoa huenda muda huu yupo na mpenzi wake, wanapeana ahadi za kuoana. Okay, kwa hiyo pointi yako ya msingi ni ipi Kenny? Pointi yangu ya msingi, weka heshima kwa Caroline, maana asije kuhisi bastola yako haipigi mwanangu. Halafu uwepo wake unaweza kukusahaulisha kabisa jina la Lainesi kwenye kichwa chako. Okay, poa, ngoja nifikirie kabla sijafanya maamuzi ya kujiongezea shida. Hapo Brayson, hutakiwi kujiwekea malengo ili usiumie kwa mara nyingine. Caro ni mzuri sana na anapendwa na wanaume wengi sana. Kwa hiyo usijichanganye ukaanza kujipa asilimia za kumuoa wakati unajua wanaomtaka ni wengi. Kiufupi, cheza kwenye nafasi yako, hizo zingine waachie wenzako. Poa mwanangu, nimekuelewa. Kwanza kwa sasa sina moyo wa kumpa mwanamke yeyote. Sina moyo wa kupenda tena, kwa hiyo siwezi kujipa malengo ya kumuoa Caroline, ila nitampitia tu kama kivuli. Hayo yalikuwa maongezi kati ya Brayson na Kenny. Baada ya maongezi hayo, kila mtu akavuta shuka kisha akalala. Usiku ule Brayson alijikuta anamtafakari kwa kina Caroline. Caroline alikuwa mzuri sana, lakini Brayson hakuwa tayari kutoka naye kimapenzi kwa kuhofia maumivu kwa mara nyingine tena.
Lakini kuna akili ilikuwa inamwambia akubali ombi la Caroline. Hiyo itamsaidia kumsahau Lainesi. Usiku ule ule alipokea message kutoka kwa Caroline. Kesho saa 12 jioni naomba tukutane kwenye uwanja wa basketball. Najua hunipendi BRAYSON, lakini nakuomba tu ufike tafadhali. Hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kukusumbua. Kwa hiyo nakuomba sana uje Brai. Ni message ambayo ilimshtua sana BRAYSON. Ile message ikamfanya BRAYSON azidi kumtafakari kwa kina Caroline bila kujibu chochote mpaka akapitiwa na usingizi. Siku iliyofuata majira ya saa 12 jioni, Caro tayari alishawasili kwenye uwanja wa basketball kwa ajili ya kukutana na BRAYSON. Ni imani tu ndio ilimfanya aamini kwamba BRAYSON lazima atafika licha ya kwamba hakujibiwa ile message alomtumia usiku. Mpaka inafika saa 12 dakika 10 bado BRAYSON alikuwa hajatokea pale uwanjani. Caroline alijikuta anaumia na kuanza kukata tamaa baada ya kuhisi BRAYSON amepuuzia wito wake. Hilo likamfanya aamini kabisa kwamba BRAYSON hana hisia na yeye hata punje. Mtoto wa kike alishindwa kuinuka na kurudi hosteli. Badala yake akawa ameganda pale pale uwanjani na muda nao ulikuwa unasonga. Mpaka kufikia muda huo jua lilikuwa linakwenda kuzama ili kukaribisha giza. Kumbe muda wote BRAYSON alikuwa nyuma yake amejificha huku akimtizama tu Caro. Kuna hisia fulani zilikuwa zinamfikia BRAYSON za kuamini kwamba Caroline ana mapenzi ya dhati kwake. Muda huo Caro aliketi kwenye jukwaa la watizamaji huku akitizama nyasi za uwanja. Pale uwanjani hakukuwa na mtu yeyote zaidi yake. BRAYSON alipiga hatua na kumfuata Caro pale alipoketi. Baada ya kumfikia, naye aliketi karibu yake. Caroline akashtuka baada ya kumwona BRAYSON. Tabasamu pana liliweza kuonekana kwenye uso wa mtoto wa kike. Kwa hakika alifurahi sana kumwona BRAYSON ametii wito wake, ingawa hakufika kwa wakati. Baada ya BRAYSON kuketi, kila mmoja akawa anatizama nyasi za uwanja huku ukimya ukitawala. Samahani kwa kuchelewa. No, huna haja ya kuomba msamaha BRAYSON. Kikubwa umefika hapa. Hilo tunashukuru. Okay, niambie ambacho uliniitia Caro. Kuna kitu nataka kukupatia Brai. Najua hunipendi lakini naomba tu upokee zawadi yangu tafadhali. Okay, kuwa na amani, unaweza kunipatia. Caroline alifungua mkoba wake kisha akatoa saa mpya ya shaba na kumvalisha BRAYSON kwenye mkono wa kushoto. Ilikuwa saa ya gharama kweli kweli na ilikaa vyema sana kwenye mkono wa BRAYSON. BRAYSON, hiyo ni kwa ajili yako baba. Natamani sana kufanya vingi kwa ajili yako lakini ndio hivyo, sina nafasi kwako. Kwa kipindi kirefu nimekuwa nikikusumbua kwa kuhitaji kitu ambacho siwezi kukipata kwako. Naomba unisamehe kwa hilo BRAYSON. Haikuwa dhamira yangu kukusumbua, bali ni msukumo tu wa moyo. Moyo wangu mimi ndio umefanya kosa kwa kupenda BRAYSON. Nisamehe sana kwa hilo na nakuahidi kuanzia leo sitakusumbua tena. Caroline alizungumza maneno hayo kwa hisia kali huku akitokwa na machozi. Caro, samahani. Samahani sana kwa kufanya ukose furaha kutokana na majibu yangu kwako. Nimekuwa mbaya kwako kwa sababu natetea hisia zangu. Mimi ni mmoja kati ya wahanga wa mapenzi kwenye hii dunia. Tayari nimeshang'atwa na nyoka. Kwa hiyo kila nionapo kamba lazima nishtuke. Mpaka kufikia muda huu nazungumza na wewe ni kwamba bado sijapona kidonda cha mapenzi. Hiyo ndo sababu inayonifanya nichague kuwa mbali na wewe. Kiukweli nawaogopa sana nyie wanawake. BRAYSON, pole sana kwa kukutana na pigo zito kwenye mapenzi. Pole sana kwa maumivu unayopitia mpaka kufikia muda huu. Lakini nataka kukuambia kitu kimoja BRAYSON. Akikutenda mmoja usichukie dunia nzima. Please, naomba unipe nafasi ya ujenzi kwenye moyo wako BRAYSON. Na kuahidi nitakufanya usahau maumivu yote ya kutendwa uliyopata huko nyuma. Nataka kukuonyesha kwamba sisi wanawake tupo sawa, lakini hatulingani kabisa. Please, nipe nafasi Brai, ili nikufute machozi.
Kiukweli kabisa mimi hapa nakupenda sana mwenzako, Caroline aliongea huku akimpapasa mkono BRAYSON. BRAYSON alishusha pumzi ndefu kisha akamtizama Caroline na kumuuliza, hivi Caro, ni kitu gani kinakufanya unipende mimi? Kiukweli sina jibu sahihi BRAYSON, ila nilikupenda tu tangu siku ya kwanza tulipokutana na ukanipatia msaada. Unaweza kuhisi labda mimi malaya kwa kuwa nimekuwa kwanza kukuambia nakupenda. Ila nikwambie tu ukweli BRAYSON, mimi sio malaya, ila moyo wangu tu ndo umekupenda. Katika maisha yangu sijawahi kabisa kutongoza mwanaume, ila wewe ndo wa kwanza. Naamini kabisa kukutana kwetu ni hatima, ndio maana nimekuwa muwazi kwako. Kauli ya Caroline ilimfanya BRAYSON aanze kukumbuka siku ya kwanza kabisa walipokutana. Ilikuwa ni Dodoma mjini kwenye stendi ya daladala zinazoelekea chuoni. Siku hiyo ndo siku ambayo Caroline alifika Dodoma kwa mara ya kwanza akitokea Mwanza kwa ajili ya kuanza mwaka wa kwanza wa masomo. Mtoto wa kike alikuwa na begi moja la mgongoni na lingine la kuburuza. Kulikuwa na shida kubwa sana ya usafiri wa kwenda chuoni majira ya jioni, hivyo Caroline akapanda daladala lililojaa abiria huku wengi wao wakiwa wanafunzi wa chuo. Caroline alikosa siti, hivyo alisimama pamoja na abiria wengine. Wakati gari likiendelea na safari, Caroline alianza kuhisi kizunguzungu, hivyo akayumba kidogo na kwenda chini. Lakini sasa kabla hajafika chini, akadakwa. Aliyemdaka Caro alikuwa BRAYSON ambaye alikuwa ameketi kwenye siti. Siku hiyo BRAYSON alikuwa anatoka mjini kununua nguo na viatu. BRAYSON alipomdaka Caroline, akamuinua kisha akampisha kwenye siti yake akae. Alihisi kabisa binti hayupo sawa kiafya au pengine ana uchovu wa safari. Caro akaketi kwenye siti ya BRAYSON. BRAYSON akasimama huku akiwa amemshikilia Caro lile begi la kuburuza. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa wakafika kwenye kituo kinachofahamika kama Info namba 1. Ni kituo ambacho BRAYSON alitakiwa kushuka kwani tayari alishafika kwenye college aliyokuwa anasoma. Lakini pia hata Caroline naye alichaguliwa kusoma kwenye college ile ile CIVE. Hivyo akateremka kisha gari likaendelea na safari kuelekea kwenye college zingine. Baada ya kuteremka, BRAYSON akamsaidia Caroline kuburuza begi lake mpaka alipofika kwenye hosteli za chuo. Kwa kuwa BRAYSON alikuwa mwenyeji pale chuoni, akamfikisha Caro kwa viongozi wa hosteli ili apate hifadhi usiku ule, ili siku inayofuata akamilishe mchakato mzima wa kuishi pale chuoni. Hivyo ndivyo BRAYSON na Caro walivyokutana kwa mara ya kwanza kabisa. Tangu siku hiyo, Caro alijikuta anampenda BRAYSON, na tukio kubwa lililokuwa linamfanya Caroline amwaze BRAYSON ni pale alipodakwa kwenye daladala wakati anataka kudondoka. Wakati BRAYSON anamdaka Caroline, viganja vyake vya mikono vilitua kifuani kwa mtoto wa kike, hivyo akamshtua mapigo ya moyo na kumvuruga kabisa akili. Hivyo ndivyo wawili hao walivyokutana, na ndo siku hiyo hiyo ambayo Caro alijikuta anampenda mazima BRAYSON kutokana na vile vitu alivyomfanyia. BRAYSON alimaliza kukumbuka matukio yaliyotokea ile siku ya kwanza kabisa alipokutana na Caroline. Baada ya kumaliza kukumbuka, akatizama ile saa aliyopewa kama zawadi, kisha akainua kichwa chake na kumuuliza Caroline, unanihitaji kwa mahusiano ya kudumu au dharura? Ya kudumu BRAYSON. Unamaanisha? Yes, I mean it Bri. Nakupenda leo, kesho mpaka kiama. Okay, ngoja tuone, maana hata mwenzako alisemaga hivyo hivyo, ila mwisho wa siku nikapewa thank you. Ni wao BRAYSON, sio mimi. Mimi nakupenda na nakuhitaji kwenye maisha yangu. Naomba tu usinifanyie matukio ya kunivunja moyo baba. Nataka kukuonesha kwamba sio kila unachokipoteza ni hasara, vingine ni faida, kwa sababu vinakufungulia njia ya kukufikisha mahali sahihi na unapostahili. Huwezi kuamini, hatimaye BRAYSON akaingia kwenye mahusiano kwa mara nyingine tena. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa penzi kati ya BRAYSON na binti Caroline. BRAYSON alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu huku Caroline akiwa mwaka wa kwanza.
Mwisho wa muhula wa kwanza ukafika, wanafunzi wa chuo wakapata mapumziko mafupi mara baada ya kumaliza mtihani wa muhula wa kwanza. Ilikuwa likizo wiki mbili tu. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa wanatokea mikoa karibu na Dodoma walirudi nyumbani kwao kupumzika. Ni wachache sana waliokuwa wanatokea mikoa ya mbali waliorudi mikoani mwao kula likizo. BRAYSON alitumia likizo yake pale pale chuoni, hakutaka kurejea Dar es Salaam. Ndani ya hizo wiki mbili alipata wasaa mzuri wa kuwa pamoja na Caro na kudumisha penzi lao. Kwa hakika zilikuwa wiki mbili za upendo kwa wawili hao. Walitembea pamoja ndani na nje ya chuo. Takriban siku 7 kati ya zile 14 za likizo walikwenda mjini kula chakula cha usiku na kulala pamoja huko huko hotelini. Ndani ya muda mfupi tu walijikuta wanatengeneza nyakati bora sana za kukumbukwa. Uwepo wa Caro ulimfanya BRAYSON asahau kama alikuwa na maumivu ya kutendwa kwenye moyo wake. Caro alimfanya BRAYSON ajione wa thamani na kumfanya arejeshe upya furaha yake. Kama utani vile, BRAYSON alijikuta analinasa jina la Caroline kwenye moyo wake na kulifuta mazima jina la Lainesi. Lakini sasa ghafla binivu, BRAYSON akakutana na bonge la surprise. Ni surprise iliyoshtua milango yake yote ya fahamu. Ilikuwa yapata majira ya saa 10 jioni akiwa ndani ya chumba chake hosteli. Muda huo alikuwa anacheza na kodi kwenye laptop yake akiunda program za kimtandao kama wanavyojua wataalamu wa kompyuta. Akiwa anaendelea kuumiza kichwa huku akibofya bofya laptop, ghafla simu yake iliyokuwa mezani ikaita. BRAYSON akavuta simu na alipoangalia juu ya kioo ndipo alipokutana na ile surprise. Mapigo ya moyo yalimwenda kasi baada ya kuona namba ya mpigaji. Ilikuwa namba ngeni isiyokuwa na jina, lakini ni kama vile anaijua. Ni namba ambayo bado haikusahaulika mazima kichwani mwake baada ya kuishi nayo kwa miaka takriban 3. Ilibidi sasa BRAYSON apokee ile simu ili ajidhihirishie kama hisia zake kama ziko sahihi au la. Mtaalamu alipokea simu kisha akatega sikioni taratibu kabisa. BRAYSON. Ni sauti iliyosikika vyema kwenye masikio ya BRAYSON ikilitaja jina lake. Sauti hiyo ilimshtua BRAYSON kwa mara nyingine tena. Haikuwa sauti ngeni kabisa masikioni mwake, kwa kuwa ni sauti aliyokuwa anaipenda kusikia kuliko sauti ya mtu yeyote yule duniani. Ni sauti ya binti Lainesi, mpenzi wake wa zamani. Zilipita kama sekunde 10 ndipo BRAYSON alipojibu ile sauti. Lainesi. BRAYSON naye akalitaja jina la Lainesi kwa mshangao. BRAYSON, unaendeleaje baba? Niko fresh kabisa. Okay, nafurahi kusikia hivyo. Vipi wifi yangu hajambo? Ya, ipo fresh, hajambo. Ghafla kimya kikatawala kwa sekunde kadhaa, kisha simu ikakatwa. BRAYSON hakujua kwa nini simu imekatwa, lakini hakutaka kuendelea kumjadili Lainesi, hivyo akaweka simu juu ya meza. Alipoweka tu ghafla simu ikapigwa kwa mara nyingine tena, na mpigaji alikuwa ni yule yule Lainesi. BRAYSON akapokea simu kisha akatega sikioni kumsikiliza. Brai, kuna kitu nataka kukuuliza. Okay, kuwa huru, uliza utajibiwa Lainesi. Hivi unanichukia mimi? Hapana, sikuchukii kabisa. Na je, una hasira na mimi Brai? No, sina hasira, sina chuki, wala sina kisasi na wewe. Kuwa huru na maisha yako Lainesi. BRAYSON, naam. Naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana kiasi kwamba nafsi yangu imekuwa ikinisuta kwa siku za hivi karibuni. Mimi ni mwanadamu mwenye mapungufu na wala sio mkamilifu. Naomba unisamehe kwa mabaya yote niliyokutendea. Nisamehe sana kwa kukupa maumivu mazito ndani ya moyo wako. Lainesi, mimi nilishakwambia kamwe siwezi kukuvua wema na kukulipa mabaya kwa kosa moja. Binafsi nilishakusamehe tangu siku ile tulioachana. Kwa sasa nina amani Lainesi. Hata yale maumivu ulionipa tayari nimeshasahau kabisa. Kuwa na amani kabisa, naendelea kufurahia maisha yako kwa yule unayempenda. BRAYSON, Unajua nini? Hapana, sijui kitu. Nisamehe sana. Nimekuja kugundua kwamba wewe ndo mtu pekee unayenipenda kwa dhati. Tangu nimeachana na wewe sijawahi kabisa kufurahia mapenzi. Kevo na mimi sio wapenzi tena, na amenifanya nipitie maumivu makubwa sana. Kiukweli kabisa nimekuwa mtu wa kukukumbuka sana siku zote, ila nikawa sijui nianzie wapi kukutafuta. Kama ni kweli umenisamehe, basi naomba turudiane na tukamilishe zile ndoto zetu za kuoana. Na kuahidi BRAYSON, sitokaa nikusaliti tena, kwa sababu nimejifunza mengi kutokana na makosa. Nisamehe mimi BRAYSON. Lainesi alizungumza maneno hayo, kisha ukimya kidogo ukatawala. BRAYSON alikaa kimya huku akiwa haelewi neno gani la kuanza kuzungumza ili kumjibu Lainesi. Baada ya dakika takriban moja kupita, sauti ya Lainesi ikasikika kwa mara nyingine. BRAYSON, mbona upo kimya baba? Zungumza kitu basi tafadhali. BRAYSON akashusha pumzi ndefu kisha akasema, Lainesi, unajua sijui hata nianzie wapi kwa kujibu, maana kauli yako imenishtua sana. Sikuwahi kuwaza wala kufikiria kama kuna siku utanitafuta na kuniambia maneno kama hayo. Kwanza kabisa nikupe pole kwa kupewa maumivu na mtu uliyempenda na kumthamini. Pili, ninachoweza kusema ni kwamba kwa sasa umechelewa sana Lainesi. It's too late, kwa sababu tayari nina mahusiano mengine. Mimi na wewe hatuwezi tena kuwa wapenzi. Kwa hiyo usiwaze tena kuhusu mimi. Ule uamuzi wangu wa mwisho ulisambaratisha kabisa jina lako kwenye moyo wangu. Hata hizo ahadi ambazo unazisema kwa sasa zimeshayeyuka kabisa kwenye moyo wangu. Sina chochote ambacho nakikumbuka kuhusu wewe zaidi ya jina lako tu Lainesi. Hapana BRAYSON, usiseme hivyo tafadhali. Najua unanipenda BRAYSON, ila unanijibu hivyo kwa lengo la kunilipizia kisasi. Please Brai, kumbuka basi tulipotoka mpenzi wangu. Kumbuka basi yale mazuri yangu yote kwako. BRAYSON, mimi ni Lainesi yule yule wa Temeke Sekondari. Ni yule yule Lainesi ulimwambia unampenda kuliko chochote kile kwenye hii dunia. Lainesi, kwa kuziamini hisia zangu nilikukabidhi moyo wangu kwa kudhania kwamba siku moja tutafunga ndoa. Hiyo ndio ilikuwa imani yangu kwako Lainesi. Sikuwahi kuwaza kama siku moja ungenisaliti, ukanikana na kuniacha dunia ikaniandama. Kuwa na wewe tena haitowezekana Lainesi. Wewe sio yule Lainesi wa Temeke Sekondari aliyekuwa ananipenda nami nikampenda. Kama utakutana na yule Lainesi, mfikishie salamu zangu, mwambie yeye ni bora sana kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja. Hapana Brai, mimi ndio yule yule Lainesi, yaani Lainesi wako. Mimi ndo Lainesi yule yule aliyekuwa anakupenda na kukuthamini. Ni mimi Lainesi wako BRAYSON. Naomba unisamehe na unipe nafasi nyingine tafadhali. Kwa sasa nimetambua makosa yangu na nimeshabadilika mimi. Lainesi, kubadilika kwako hakufuti makovu uliyoacha kwenye moyo wangu. Kiukweli kabisa ni Mungu tu ndo amenipenda na kuamua kuniweka hai, ila ulifanya jaribio moja kubwa sana la kuondoa maisha yangu. Mimi nikwambie tu Lainesi, ule uamuzi nilioutoa kwako ndo uamuzi wa mwisho kabisa, wala hakuna mabadiliko yanayoweza kujitokeza. Ule ndo uamuzi ulionitengenezea amani ya kudumu mpaka kufikia muda huu. Lainesi, nilikupenda sana, unajua hilo, ila historia imechagua njia tofauti. Kwa sasa sina cha kukusaidia zaidi ya kukuombea kwa Mungu akupe hitaji la moyo wako, lakini sio mimi. Mimi sitaki tena kuumizwa na wala sitaki kumuumiza mwenzangu huyu wa sasa. Kwa heri. Huwezi kuamini, BRAYSON akakata simu pale pale. Mwanaume hakutaka tena kuendelea kusikiliza kilio cha mwanamke aliyemsaliti. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa wakati ule hakuwa na hisia kabisa za kurudi kwenye penzi la Lainesi. Moyo wake tayari ulishampenda binti Karo, hivyo hakutaka kujiumiza.
wala kumuumiza Caro ambaye tayari alishaonyesha upendo wa kweli kwake. BRAYSON akabaki na msimamo wake ule ule kwamba yeye na Lainesi imebaki story. Lakini sasa hiyo haikumfanya Lainesi aache kumtafuta BRAYSON kwenye simu. Simu zilikuwa nyingi sana la kubembeleza penzi lirudi kama zamani. Bado BRAYSON alisimamia msimamo wake na ikafika hatua akawa anaona anasumbuliwa. Huwezi kuamini, BRAYSON aliziblock namba zote za Lainesi ili kukwepa zile kero. Baada ya Lainesi kujua ameblokiwa, akawa anatumia namba ngeni kumtafuta BRAYSON. BRAYSON akaamua kuchukua uamuzi mgumu wa kubadili kabisa namba za simu. Huo ndio ukawa mwisho wa mawasiliano kati ya BRAYSON na Lainesi. Ukweli ni kwamba sio kama BRAYSON alikuwa anamchukia Lainesi, ila hakutaka kuharibu mahusiano yake mapya. Hakutaka kabisa kumsaliti Caroline kwa sababu alikuwa anajua maumivu ya kusalitiwa yanavyokuwa. Yale maumivu aliyoyapata baada ya kusalitiwa na Lainesi hakutamani kabisa Caro au mtu mwingine ayapate. Ni maumivu ambayo yanaweza kuondoka na uhai wa mtu kama na roho nyepesi. Baada ya BRAYSON kubadili namba ya simu, hatimaye penzi la BRAYSON na Caro likawa salama. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo walivyozidi kupendana, huku huzuni zikiwakaribia kila alipokumbuka kwamba muda mchache ujao basi kila mmoja atakuwa mbali na mwenzake. Kitu pekee kilichokuwa kinakwenda kuwatenganisha ni kuhitimu kwa BRAYSON. Ilibaki miezi michache tu ili BRAYSON aweze kuhitimu shahada yake ya kwanza ya sayansi ya kompyuta. Hiyo inamaanisha kwamba BRAYSON atarudi mtaani kwa ajili ya kupambania fursa za maisha, huku Caroline akiwa na deni la kubaki chuo kwa miaka miwili ijayo. Umbali uliokuwa mbele yao uliwafanya wakose raha, kwani walizoea sana kuwa pamoja siku zote. Yote kwa yote, walipeana matumaini kwamba hakuna kitu kitakachofuta mapenzi yao. BRAYSON hakuwa na imani sana kwa sababu maneno ya Caroline hayakuwa mageni sana masikioni mwake. Ni maneno ambayo hata Lainesi alishawahi kuzungumza, lakini mwisho wa siku alisaliti. Upande wa Caro, yeye hakuwa na wasiwasi wala mashaka juu ya BRAYSON, kwani aliamini kwamba Mungu aliwakutanisha kwa sababu maalumu. Siku zilizidi kusonga na hatimaye BRAYSON akafanikiwa kuhitimu shahada yake ya kwanza ya sayansi ya kompyuta. Ni wakati sahihi sasa ukafika kwa kijana BRAYSON kuondoka chuoni Dodoma na kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuchangamkia fursa za maisha. Vita ya darasani sasa ilikwisha. Vita iliyofuata ni kwenye soko la ajira. Uzuri ni kwamba BRAYSON alifanikiwa kupata ufaulu mkubwa chuoni wenye GPA ya 4.7. Ukiachana na ufaulu wa kwenye makaratasi, kijana aliondoka chuoni na ujuzi mkubwa sana wa kutumia kompyuta. Kijana alikuwa mtaalamu kweli kweli na alistahili kabisa kuitwa engineer. Baada ya kufika ndani ya jiji la Dar es Salaam, hakutaka kabisa kupoteza muda, badala yake akakusanya vyeti na CV zake, kisha akaingia sokoni kutafuta kitengo anachostahili. Miezi miwili tu ilitosha kwa BRAYSON kupata kazi anayostahili baada ya kuonesha ufanisi wake katika usaili, yani interview. Kijana alipata kazi kwenye kampuni binafsi, ni miongoni mwa kampuni kubwa sana nchini. Kijana aliajiriwa kama injinia ndani ya kampuni hiyo. Taaluma yake ilikuwa kubwa sana, hivyo alisaini mkataba wenye mshahara mnono kweli kweli. Mshahara wake ulikuwa mkubwa kuliko hata umri wake. Kampuni ilimpatia BRAYSON nyumba ya kuishi na kama ilivyokuwa kwa wafanyakazi wengine. Ni rasmi sasa kijana akawa anafahamika kama Engineer BRAYSON Kimetelo. Kuanzia muda huo maisha yakabadilika kwa ujumla kwa kijana BRAYSON na kaka yake. Hata baadhi ya ndugu na jamaa walianza kufurahia matunda ya elimu ya BRAYSON. BRAYSON alifanya kazi kwa ufanisi na nidhamu kubwa sana, na kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo alivyozidi kuwa bora ndani ya kampuni. Kizuri hakijifichi. BRAYSON alikuwa na ujuzi mkubwa sana kiasi kwamba maendeleo ya kampuni yakawa yanaongezeka kupitia juhudi zake. Hilo lilimfanya bosi wa kampuni kumboreshea maslahi yake pamoja na kumwongezea bonasi na mshahara ili asifikirie kuhama kampuni. Maisha yakazidi kuwa bora sana kwa kijana BRAYSON licha ya kuajiriwa. Maisha yakazidi kuwa bora sana kwa kijana BRAYSON licha ya kuajiriwa na kuwa na maisha bora. BRAYSON hakumwambia ukweli Caroline. Aliamua kumficha na kumwambia kwamba hali imekuwa tete mno upande wake kiasi kwamba hata kula yake Ni shida ukizingatia familia anayotoka ni ya kimaskini sana. Swala hilo halikumfanya Caro kumtenga BRAYSON, badala yake aliendelea kumpa moyo kwamba ipo siku Mungu atamfungulia milango ya mafanikio. Alimsihi sana aendelee kumwomba Mungu huku naye akizidi kumwombea ili aweze kufanikiwa. Caroline akawa anamtumia BRAYSON vijisenti ili vimsaidie kutetea tumbo lake. Lakini pia alishamtumia kiasi fulani cha pesa ili afanye biashara wakati anaendelea kusikilizia nafasi kwenye makampuni. Caroline yeye aliamini kile anachokitafuta BRAYSON kitakuja kuwanufaisha wote kwa siku za mbeleni. Binti hakuwa na shida ya kumsaidia mwanaume anayempenda ili hali uwezo alikuwa nao. Picha linaanza nyumbani kwao kulikuwa na hali nzuri ya kiuchumi, hivyo pesa kwake haikuwa shida. Binti Caro alichagua kuishi na BRAYSON kwenye hali yoyote ile ya maisha. Baada ya miaka mitatu, ni ndani ya ukumbi mkubwa wa sherehe unaofahamika kwa jina la Smile and Joy. Watu wengi walikusanyika huku shamra shamra zikichukua nafasi. Kila aliyekuwepo ndani alionekana kupendeza kuliko kawaida. Ilikuwa siku maalum kabisa kwa kijana BRAYSON kuweza kumtambulisha rasmi mchumba wake mbele ya ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wafanyakazi wenzake wa kampuni. Maandalizi yalikuwa makubwa sana katika tukio hilo, kwani liliwakutanisha watu wenye hali nzuri ya kiuchumi. Ni siku special kabisa kwa Engineer BRAYSON Kimetelo kumvisha pete ya uchumba mpenzi wake Caroline Mwendo. Baada ya subra ya muda mrefu, hatimaye siku iliyotamaniwa ikawadia. Ulikuwa wakati sahihi kwa Caroline kula mbivu za uvumilivu wake. BRAYSON mwenyewe kwa akili zake timamu alikiri kwamba Caro ndo mwanamke aliyepangiwa na Mwenyezi Mungu. Mpaka kufikia muda huo tayari Caro alishahitimu shahada yake ya chuo kikuu na alikuwa mfanyakazi mpya katika kampuni alikuwa anaifanya kazi BRAYSON. BRAYSON ndo alimsaidia Caro kupata kazi kwenye ile kampuni aliyokuwepo yeye. Idadi kubwa ya watu waliokuwemo ndani ya ule ukumbi wa sherehe walikuwa wafanyakazi wenzao wa kampuni. Lakini pia kulikuwa na ndugu wachache sana kutoka katika familia ya Caro na wengine kutoka familia ya BRAYSON. Upande wa familia ya BRAYSON alihudhuria Nixon ambaye ni kaka yake, yule mamake mdogo na wanaye. Lakini pia upande wa familia ya Caro walihudhuria ni wazazi wake wote wawili ambao walitumia tiketi za ndege kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Lakini pia pale Dar es Salaam Caro alikuwa na baba yake mdogo, yani ndugu wa baba yake mzazi ambaye ni askari wa polisi. Baba mdogo wa mkewe hakuweza kuhudhuria lile tukio, ila ni mtoto wao ndo aliweza kuhudhuria. Huwezi kuamini, huyo mtoto mwenyewe ni Lainesi John, mpenzi wa zamani wa BRAYSON. Kumbe Lainesi na Caroline walikuwa ndugu wa baba mkubwa kwa mdogo. Baba zao walizaliwa tumbo moja kabisa. Kwa umri Lainesi ndo alikuwa mkubwa, ingawa wote walizaliwa mwaka mmoja na kupishana mwezi mmoja tu. Kama unakumbuka, Lainesi alishawahi kwenda Mwanza mara baada ya kuhitimu form 4 na alikaa huko mpaka matokeo yalipotoka. Siku aliyorudi ndo ile siku aliyomfanyia surprise BRAYSON katika mahafali ya form 6. Yote tisa kumi ni kwamba Lainesi alikuwa hajui kabisa kama mwanaume anayekwenda kumvisha pete mdogo wake Caroline ni BRAYSON. Aliwahi kuwa mpenzi wake. Alichokuwa anafahamu ni kwamba mdogo wake anavishwa pete na mchumba wake anaitwa Engineer Kimetelo. Hakutaka kuumiza kichwa chake kumfikiria BRAYSON Kimetelo kuwa ndo Engineer Kimetelo. Pale ukumbini palichangamka kweli kweli. Baadhi ya watu walikuwa na glasi yenye vinywaji mikononi mwao wakiwa wamesimama na wengine wakiwa wamekaa kwenye viti. Kilichokuwa kinasubiriwa ni wenye sherehe yao tu kuingia ndani ya ukumbi. Muda mchache tu wenye sherehe yao waliwasili pale ukumbini wakiwa wameshikana mikono huku wakitembea kwa usawa. Ni BRAYSON Kimetelo sambamba na Caroline Mwendo ndo walikuwa wanaingia. Kwa hakika walipendeza mno kwenye macho ya kila mtu aliyewatizama. BRAYSON alivaa suruali nyeusi, shati nyeupe ya mikono mirefu, kiatu cheupe cha ngozi na saa ya shaba mkononi, huku tai nyeusi ikining'inia kwenye shingo yake. Kwa upande wa binti Caro alipigilia gauni refu lenye rangi ya pinki lililoacha wazi mabega na mikono, huku likimbana kisawasawa mwili wake na kufanya umbo lake lionekane kisawasawa. Mkufu wenye rangi ya dhahabu ama necklace ulining'inia kwenye shingo yake, huku bangili Zikijipanga kwa ustadi kwenye mikono yake. Kwa hakika wawili hao walipendeza sana kwenye macho ya kila mtu aliyewatizama. Watu walipiga makofi kuwakaribisha wapendanao ndani ya ukumbi. Wakati BRAYSON na Caro wanazidi kupiga hatua kuingia ndani, binti Lainesi ni kama vile alipigwa na shoti ya umeme baada ya kumshuhudia BRAYSON. Ni baada ya miaka takriban 3 kupita, hatimaye akamtia tena machoni. Ni kama vile alihisi yupo ndotoni baada ya kugundua kwamba mwanaume anayetakiwa kumuoa mdogo wake ni mpenzi wake wa zamani. Lainesi alijikuta ananyong'onyea mwili mzima. Muda huo BRAYSON alikuwa bado hajamuona Lainesi kwa kuwa watu walikuwa wengi pale ukumbini. Baada ya BRAYSON na Caroline kufika pale ndani, wakaanza kusalimia na kufanya utambulisho kwa ndugu wa familia zao kabla ya kuendelea na jambo lililokutanisha pale ukumbini. BRAYSON ndo alianza kuitambulisha familia yake kwa Caro. Baada ya BRAYSON kumaliza, ndipo Caroline akaanza kuitambulisha familia yake kwa BRAYSON. Alianza baba, kafuata mama na mwisho kabisa wakamfikia Lainesi. Hapo ndo palikuwa patamu, maana muda wote BRAYSON alikuwa hajamuona kabisa Lainesi. My dear, huyu ni dada yangu, mtoto wa baba mdogo, anaitwa Lainesi. Caro alizungumza maneno hayo akimtambulisha Lainesi kwa BRAYSON. Muda huo BRAYSON alikuwa anamalizia kutoa salamu kwa mama mkwe wake, ila baada ya kusikia jina la Lainesi limetajwa akashtuka na kuhamishia macho kwa huyo Lainesi anayetajwa. Baada ya kuinua macho kutizama mbele, mwanaume akashtuka vibaya mno. Hakuamini macho yake kumwona Lainesi aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Wote kwa pamoja wakaganda huku wakishangaana. Kwa namna BRAYSON na Lainesi walivyokuwa wanatizamana, Caroline alishangaa na kuhisi huenda wanafahamiana. Oh, nashukuru sana shemeji kwa kufahamu, BRAYSON aliongea huku akimpa mkono Lainesi. Lainesi akaupokea mkono wa BRAYSON huku akitetemeka. Caro alizidi kushangazwa na kile kitendo cha Lainesi kutetema, lakini akashindwa kuhoji kwa sababu muda ulikuwa mchache kujadili. BRAYSON na Lainesi wakapanda mbele ya jukwaa kwa mwendo wa madoido huku akisindikizwa kwa makofi pamoja na nyimbo tamu za mahaba. Walipofika jukwaani, BRAYSON akachukua maiki na kuanza kuzungumza. Asanteni sana wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Asanteni pia wafanyakazi wenzangu pamoja na bosi wangu kwa kuweza kutii wito wangu siku ya leo. Nadhani kila mtu aliyefika hapa anajua dhumuni kuu ambalo limetukutanisha hapa. Kipekee kabisa naomba nitumie fursa hii kuambia kwamba siku ya leo ndio siku maalumu nitakayoitumia kujibu yale maswali mliokuwa mnaniuliza tangu miaka kadhaa iliyopita. Nadhani mnakumbuka mlikuwa mkiniuliza, BRAYSON, kwa nini huoi? BRAYSON, lini utatutambulisha shemeji? Hayo maswali mlipokuwa mnaniuliza, nilikuwa na wajibu, tulieni, muda ukifika mtamuona misezi wangu. Kwa sasa bado yupo masomoni. Hilo ndio lilikuwa jibu langu kwenu, na nadhani kila mtu aliyewahi kuniuliza swali hilo basi anakumbuka vyema jibu langu. Hata bosi wangu wa kazi nadhani tuligombana sana kwenye hilo swala la kutaka nioe ili nilinde status yangu kwenye kampuni, lakini nilikuomba unipe muda, maana anayestahili kuwa mke wangu bado yuko masomoni. Sasa siku ya leo nataka kuambia kwamba yule mwanamke aliyekuwa masomoni hatimaye ameshahitimu. Yeye ndo mwanamke nilikuwa namsubiria siku zote, na ndo yeye aliyekuwa ananichelewesha kuoa. Huyo mwanamke ndo huyu mnayemwona mbele yenu, anaitwa Caroline, binti ya mzee wangu Mwendo. Kwa kipindi cha miaka 3 mahusiano yetu yalikuwa asiri sana, ila leo nataka kumdhihirishia Caro upendo wangu kwake mbele ya umma. BRAYSON alizungumza maneno hayo kisha akatoa kiboksi kidogo mfukoni mwake. Baada ya kutoa kile kiboksi akakifungua na kutoa pete. Ni pete ya uchumba ndio ilionekana kutoka kwenye kile kiboksi. Baada ya kutoa ile pete, BRAYSON akapiga goti moja chini kisha akamnyoshea Caroline mkono alioshika pete na kumwambia, Caro, will you marry me? Je, upo tayari kuolewa na mimi? Kila mtu pale ndani akatulia kusubiri jibu la Caro juu ya ombi la BRAYSON. Yes, I will. I will marry you, BRAYSON.
Ndiyo, nipo tayari. Nipo tayari kuolewa nawe BRAYSON. Caro alitamka maneno hayo huku akitokwa na machozi ya furaha. Pale pale BRAYSON akashika kiganja cha mkono wa Caro kisha akamvisha pete kwenye kidole cha uchumba. Baada ya kumvisha pete akaubusu mkono wa mtoto wa kike kisha akainuka na kumkumbatia. Lile kumbatio lilizidi kumuongezea machozi ya furaha Caro, maana haikuwa rahisi kabisa mpaka kufikia hatua ile. Wakati BRAYSON na Caro wapo kwenye kumbatio, BRAYSON alitizama mbele na kukutana uso kwa uso na Lainesi. Mwanaume aliweza kumshuhudia Lainesi akitiririsha machozi yaliyoashiria moyo wake ulishindwa kuhimili maumivu. Hii adhabu ni kubwa sana kwangu, ingawa nastahili. Sio siri, hili limeniumiza mno BRAYSON. Lainesi alijisemea moyoni maneno hayo huku machozi yakizidi kumtiririka. Lainesi, samahani sana. Ilibidi wewe Lainesi. BRAYSON naye alijisemea moyoni maneno hayo kana kwamba nafsi yake na Lainesi zilikuwa zinazungumza. BRAYSON na Caroline walijitoa kwenye kumbatio na kuwageukia ndugu, jamaa na marafiki waliohudhuria pale ukumbini. Muda huo Lainesi alishindwa kuhimili kabisa kubaki pale ukumbini, hivyo akapiga hatua kuelekea chooni. Uso wa Lainesi ulimpa maswali mazito Caro. Alihisi kabisa kuna kitu hakipo sawa kichwani kwa dada yake. Lainesi alipofika chooni akapata nafasi nzuri kabisa ya kumwaga machozi yake. Alimwaga machozi ya kutosha yaliyoashiria moyo wake ulikuwa na maumivu makali sana na yenye majuto. Kule chooni hakuna rangi ya maumivu ambayo aliacha kuyaona. Aliganda chooni kwa zaidi ya dakika 10 kisha akasafisha uso na kurudi ukumbini. Caro alipiga hatua na kumfuata Lainesi pale alipokuwa amekaa. Dada, vipi? Mbona kama haupo sawa? No, nipo sawa kabisa, ila tumbo tu ndo linanisumbua. Oh, pole sana. Vipi sasa hivi upo sawa? Ya, nipo sawa. Tuendelee na sherehe. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Caro na Lainesi. Majibu ya Lainesi bado yalimpa mashaka Caroline, maana macho yake yalikuwa mekundu kana kwamba alitoka kulia. Caro hakutaka kuhoji sana muda ule, badala yake akamimina kinywaji kwenye glasi mbili kisha akagonganisha juu na Lainesi na kunywa pamoja. Baada ya hapo Caro akainuka na kumwacha Lainesi na kumfuata BRAYSON kwenye meza iliyoandaliwa kwa ajili yao. Pale ukumbini sherehe ilikuwa inaendelea kwa watu kula na kunywa. Hiyo ilikuwa sherehe ya utangulizi tu. Ndoa yenyewe ilipangwa kufanyika baada ya wiki moja. BRAYSON alitoa milioni 10 kama mahari ya kumuoa Caro, lakini pia alimnunulia gari la kutembelea kama zawadi. Kutokana na ufanisi wa BRAYSON katika kazi, kampuni iliamua kubeba gharama zote za sherehe kama sehemu ya kuthamini mchango wa wafanyakazi wake. Wakati sherehe inaendelea, stress zilikuwa nyingi sana kwa Lainesi. Kitu kingine kilichokuwa kinampasua kichwa ni uwepo wa ndugu wa BRAYSON ambao walikuwa wanafahamiana vyema sana kwamba yeye ndo alipaswa kuvaa ile pete aliyovaa Caro, sio mama mdogo wa BRAYSON wala Nixon ambaye alimsogelea Lainesi na kuzungumza naye. Wote walifanya kama hawamjui kufuatia usaliti alomfanyia BRAYSON. Hilo lilizidi kumuumiza kichwa Lainesi. Kiufupi, mwili ulikuwa ukumbini huku akili ikiwa mbali sana kimawazo. Maumivu yalikuwa makali sana kwenye moyo wake huku kichwa kikiwaka moto. Ghafla presha ikapanda na pale pale akadondoka chini na kupoteza fahamu. Kila mtu pale ukumbini akashtuka baada ya Lainesi kudondoka chini. Ikabidi sasa ufanyike utaratibu wa haraka haraka kumfikisha Lainesi kwenye kituo cha afya. Kwa bahati nzuri kulikuwa na hospitali ya mtu binafsi maeneo ya pale pale jirani. Lainesi alichukuliwa na kukimbizwa kwenye hiyo hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Mpaka kufikia muda huo ilikuwa yapata majira saa 12 jioni. Pale ukumbini sherehe haikuendelea tena kwa kuwa wahusika wa sherehe waliingiwa na hofu juu ya afya ya Lainesi. Ikabidi sasa wengine warudi majumbani mwao huku Caro, BRAYSON, Nixon pamoja na wazazi wa Caroline wakielekea hospitali kufuatilia hali ya Lainesi. Baada ya vipimo kufanyika kule hospitali, dokta akatoa ripoti kwamba Lainesi alipandwa na presha. Ni presha iliyosababishwa na msongo mzito wa mawazo.
Yote kwa yote, matibabu yalifanyika na kila kitu kilikwenda sawa. Dokta aliwatoa wasiwasi ndugu wa Lainesi na kuwaambia kwamba wavute subra, mgonjwa wao atazinduka masaa machache yajayo na wataondoka naye nyumbani. Caro aliwataka wazazi wake waende nyumbani wakapumzike, kisha yeye atabaki na BRAYSON pale hospitali kwa ajili ya kumpa uangalizi mgonjwa. Kwa kuwa hakukuwa na ulazima wa watu wengi pale hospitali, ilibidi wazazi wakubali kuondoka. Nixon alipatiwa funguo ya gari na BRAYSON kisha akawapakiza wazazi wa Caro na kuwapeleka kwenye nyumba anayoishi binti yao Caroline. Pale hospitali wakabaki BRAYSON na Caro. Lakini pia mama mzazi wa Lainesi alikuwa njiani kuelekea kule hospitalini, maana hakuweza kukaa nyumbani baada ya kupata taarifa za binti yake kudondoka na kuwaishwa hospitali. BRAYSON na Caro walikaa kwenye benchi nje ya chumba alicholazwa Lainesi. My dear, kuna swali nitaka kukuuliza lakini nilikosa nafasi ya kukuuliza ule wakati na kutambulisha kwa Lainesi. Niliona kama wote wawili mlipata mshtuko wa ghafla. The way mlivyokuwa mnatizamana ni kama vile mnajuana. Naomba niambie dia, wewe na Lainesi mnajuana au mshawahi kukutana before? Caroline alimuuliza BRAYSON swali hilo. Kwa hakika lilikuwa swali gumu sana kwa BRAYSON, maana jibu lake lilikuwa linaibua swali lingine ambalo lingeibua mambo ambayo hayakupaswa kujadiliwa. Yote kwa yote, BRAYSON akaamua kutoa jibu la kweli kwa sababu ukweli humweka mtu huru. Ndiyo, namfahamu Lainesi na hata yeye ananifahamu mimi. Mimi na Lainesi tulisoma wote Temeke Sekondari na huko ndipo tulipofahamiana. Kipindi hiko mimi nilikuwa form 6, Lainesi yeye alikuwa form 4. Oh, kumbe. Ya, ipo hivyo dia. Hebu chungulia kwanza, huenda ameshazinduka tayari. BRAYSON aliamua kukopesha mada iliyoko mezani kwa kuhofia swali lingine. Caro aliinuka kwenye benchi kisha akafungua mlango wa chumba alichokuwa Lainesi. Oh, thanks God, amezinduka tayari. Caro alisema maneno hayo baada ya kufungua mlango wa chumba alicholazwa Lainesi. Hatimaye Lainesi alizinduka baada ya saa moja tu kupita. Dokta akaitwa kwa ajili ya kudadisi hali ya mgonjwa. Baada ya vipimo, dokta akathibitisha kwamba kila kitu kimekwenda vizuri na hali ya mgonjwa ipo sawa na wanaweza kuruhusiwa kuondoka baada ya masaa mawili kupita endapo hali haitobadilika. Hiyo ilikuwa taarifa njema sana kwa BRAYSON na Caro baada ya mgonjwa wao kurudi kwenye hali yake. Dokta aliwaruhusu BRAYSON na Caro kuingia ndani kwa ajili ya kuzungumza na mgonjwa wao. BRAYSON na Caro wakazama ndani ya chumba alichokuwa Lainesi. Lainesi alipowaona Caroline na BRAYSON wameingia ndani, ikabidi ainuke pale kitandani kisha akakaa kitako. Da Lainesi, vipi unaendeleaje? Hilo ndo lilikuwa neno la kwanza kabisa la Caro baada ya kumuona Lainesi. Mimi nipo sawa kabisa kwa sasa, Lainesi akajibu kiuchovu. Hivi dada, kumbe una ugonjwa wa pressure? Hapana, nadhani ni leo tu ndio imetokea, ila sijawahi kabisa kukutana na hii hali. Kwa sasa nipo sawa kabisa. Kwa hiyo naweza kuondoka hapa hospitali. Hapana shemeji, dokta amesema unahitaji upate muda wa kupumzika kwanza kabla hujaruhusiwa. BRAYSON aliongea maneno hayo na kumfanya Lainesi ashtuke. Sauti ya BRAYSON ilimshtua sana Lainesi na kumfanya amtizame bila kupepesa macho. Kitendo hicho kikamfanya Caro azidi kupata wasiwasi juu ya BRAYSON na Lainesi. Da Lainesi, hivi kumbe unafahamiana na shemeji yako Brai tangu mko shule? Caro alimuuliza Lainesi kwa makusudi kabisa. Ya, namfahamu vizuri kuliko hata unavyomfahamu wewe Caro. Namfahamu vizuri sana na yeye ndo chanzo cha mimi kuwa hapa hospitali muda huu. Hii homa niliyoipata chanzo chake ni huyo BRAYSON. Hata yeye analijua hilo. Sijakuelewa da Lainesi. Unamaanisha nini kusema hivyo? Subiri, utanielewa tu Caro. Maana ukweli humweka mtu huru. Lainesi alizungumza maneno hayo kisha akamtazama BRAYSON kwa sekunde kadhaa na kuongeza kusema, Caro, mimi na BRAYSON tumeanza kujuana tangu tukiwa Temeke Sekondari. Yeye alikuwa form 6 na mimi nilikuwa form 4. Anaitwa BRAYSON Kimetelo. Yeye ndo mwanaume wangu wa kwanza kabisa.
Kunifungulia dunia ya mapenzi. Yeye ndo mwanaume wa kwanza kabisa kupendwa na mimi kwenye hii dunia. Yeye ndo mwanaume wa kwanza kabisa kutoa password kwenye mwili wangu. Ni ukweli usiopingika kwamba tulikuwa tunapendana sana. Mahusiano yetu yalifika katika kilele cha juu kabisa cha upendo. Tulidumu katika upendo kwa takriban miaka 2.5. Katika kipindi chote tulipeana ahadi za kuja kuishi kama mke na mume baada ya kuhitimu masomo yetu. Katika maisha yangu sikuwahi kabisa kufikiri kama nitaweza kuishi mbali na BRAYSON. Sikuwahi kufikiri kama nitaweza kumsaliti au kumpoteza BRAYSON kwa uzembe wangu. Lakini sasa mwisho wa siku nikafanya kosa moja tu la kuruhusu mawasiliano na ukaribu na mwanaume mwingine. Yule mshenzi alinirubuni taratibu mpaka nikajikuta naingia kwenye mtego wake. Bila kutarajia nikajikuta na msaliti BRAYSON. Tangu hapo nikajikuta nampenda sana yule mshenzi kuliko BRAYSON. Upendo wangu kwa BRAYSON ukapungua, nikabaki nampendea huruma tu. Nilikuwa natamani kumwambia BRAYSON kwamba tuachane, ila nikawa nashindwa pa kuanzia. Kwa bahati mbaya au nzuri, BRAYSON akaja kugundua kwamba nina mahusiano na mwanaume mwingine. Ni kipindi ambacho nilikuwa najiandaa kwenda chuoni. Hapo sasa vuta ni kuvuta ikaibuka baina yangu na BRAYSON. Kwa upendo alionao BRAYSON kwangu, akaniomba niachane na yule jamaa, lakini sikuwa tayari kufanya hivyo. Ukweli ni kwamba kwa wakati huo nilikuwa nahofia sana kuachana na yule jamaa kuliko hata kuachana na BRAYSON. Moyo wangu ulikuwa tayari kuachana na BRAYSON na kubaki na Kevo. Hapo ndipo BRAYSON alipoamua kuchukua uamuzi wa kuachana na mimi. Nilijua kabisa ni uamuzi mgumu zaidi aliwahi kuufanya kwenye maisha yake. Ni uamuzi mgumu kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Nilijua kabisa nilimpa wakati mgumu sana BRAYSON. Moyo wake niliujeruhi vibaya sana. Ukweli ni kwamba macho yangu yalifumba na kushindwa kutizama nyuma ili nione chozi la BRAYSON. Kwa wakati ule nilishindwa kabisa kukumbuka zile siku ambazo BRAYSON alinifanya nifurahi. Nakumbuka sikutaka kabisa kuomba msamaha kwa kuamini kwamba kuachana na BRAYSON hakuna kitu nilichokipoteza. Lakini kilichofuata sasa, Lainesi alipata kigugumizi kidogo na kushindwa kuendelea kuzungumza. Alifuta kwanza machozi yaliyokuwa yanatiririka kwenye mashavu yake, kisha akaendelea kuongea. Kilichofuata kwangu ni majuto, kwa sababu sikuwahi kupata tena upendo kama niliopata kwa BRAYSON. Yule mshenzi alionifanya niachane na BRAYSON alikuwa na cheni ndefu sana wanawake, tena wa kila rika. Kuna wanawake wengine ni wamama, watu wazima, wanaweza hata kumzaa ila akawa anatoka nao. Kiukweli sikuwahi kabisa kuwa na uhuru kwa Kevo. Hakuwahi kabisa kuzungumza lolote kuhusu mipango yetu ya baadaye. Hivyo nikapata jibu kwamba natumika kwa starehe tu. Nilichokifanya ni kumtaja Kevo kwamba nina ujauzito wake, na hapo ndipo nilipopata jawabu la moja kwa moja kwamba jamani mchezeaji. Maana alinikataa bila kupepesa macho. Tangu hapo nikaamua kuachana na Kevo na kufanya jitihada za kurudi tena kwa BRAYSON. Akili ilikiri kwamba BRAYSON ndo mwanaume anayenipenda kwa dhati kuliko mwanaume yote yule. Hapo sasa ndo nilipokuja kuteswa na kumbukumbu za BRAYSON na kujua thamani yake. Nilijaribu kuwasiliana na BRAYSON lakini hakuwa tayari kunirudisha kwenye moyo wake. Moyo wangu uliuma zaidi pale aliponiambia kwamba nimeshachelewa kwa maana tayari ana mahusiano mapya. Simu zangu kwa BRAYSON zilikuwa nyingi kiasi kwamba akaona kero na kuamua kuniblock. Hilo halikunifanya niache kumtafuta BRAYSON, hivyo nikawa natumia namba za watu wengine kumtafuta BRAYSON, lakini mwisho wa siku akawa hapatikani kabisa. Nilijua bila shaka BRAYSON aliamua kubadili namba kwa sababu yangu. Tangu hapo sikuwasiliana naye tena na BRAYSON, na hata nilipomtafuta kaka yake Nixon hakunipa ushirikiano kwa sababu nilishahatarisha uhai wa mdogo wake. Huo ndio ukawa mwisho wa mawasiliano yangu na BRAYSON. Ni miaka 3 sasa imepita tangu tulipowasiliana. Katika miaka hiyo mitatu nimetoka kimapenzi na wanaume wawili, lakini hakuna aliyeweza kuziba pengo la BRAYSON. Siku zote nilikuwa na imani kwamba Kwa kuwa dunia inazunguka, basi ipo siku nitakutana na BRAYSON na tutakamilisha zile ahadi tulizowekaga. Lakini ndo hivyo, nimekuja kukutana na BRAYSON ambaye tayari ni mume wa mtu, na mbaya zaidi mtu mwenyewe ni ndugu yangu. Hili limeniuma sana Karo. Lainesi alimaliza kuzungumza kile kilichokuwa moyoni mwake huku machozi yakimtiririka kwenye mashavu yake. Kwa hakika story ilikuwa nzito sana kwenye masikio ya Karo. Ni story iliyobeba tukio la maajabu sana kwa ndugu wawili kutoka na mwanaume mmoja bila kutarajia. Ile story haikuwa ngeni kwa BRAYSON, maana iligusa kovu lililokuwa kwenye moyo wake. Ni story ambayo ilitengeneza huzuni kwa wote watatu. Hapo sasa Karo ndo akajua kumbe mwanamke aliyemfanya BRAYSON aamini wanawake wote ni sawa, ila utofauti wao ni sura, kumbe ni Lainesi. Kumbe dada yake Lainesi ndo mwanamke aliyemsaliti BRAYSON. Kwa hakika yalikuwa maajabu ya kipekee kabisa. Kimya kidogo kilitawala pale ndani huku kila mmoja akiwaza namna yake. Lainesi akafungua mdomo na kuendelea kuongea. Karo, hongera sana mdogo wangu kwa kupata mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Ndoa sio kitu ambacho kila mwanamke anaweza kukipata. Hiyo nafasi uliyoipata wewe ilikuwa yangu, lakini ndo hivyo niliipoteza. Kiukweli kabisa moyo wangu unauma sana, lakini sina kinyongo wala wivu kwako mdogo wangu. Kuanzia sasa nitaulazimisha moyo wangu kumtambua BRAYSON kama shemeji na sio ex-boyfriend wangu. Nenda kaolewe na mwanaume unayempenda mdogo wangu. Lainesi alizungumza maneno hayo kisha akamgeukia BRAYSON huku machozi yakiendelea kumtiririka. Alimtizama BRAYSON kwa dakika kama moja hivi. BRAYSON naye akawa anamtizama Lainesi kinyonge sana. BRAYSON, naomba usogee mara moja tafadhali. Lainesi alimtaka BRAYSON asogee kwa ukaribu zaidi pale kitandani. BRAYSON alimsogelea Lainesi kisha akaketi. Baada ya kuketi, Lainesi akapeleka mkono kwenye uso wa BRAYSON kisha akaanza kumpapasa taratibu kabisa. BRAYSON, samahani sana kwa kushindwa kuzilinda zile ahadi zetu. Naomba usinihukumu kwa namna yote ile, kwa sababu maumivu nayoyapitia kwa sasa ni makubwa sana kuliko hata umri wangu. Nilijitahidi sana kukurudisha tena kwangu, lakini jitihada zangu hazikufanikiwa. Ombi langu la mwisho kwako, naomba umpende sana mdogo wangu. Mpende kama ulivyokuwa ukinipenda mimi, kwa sababu hata yeye anakupenda sana. Naamini kabisa Mungu amekukutanisha naye kwa ajili ya kutimiza ahadi nilizoshindwa kutimiza kwako. BRAYSON, yeye, kuanzia muda huu nikiamka hapa nitakutizama kwa sura mpya kabisa. Nitakutizama kama shemeji yangu na sio yule BRAYSON wa Temeke Sekondari. Najua haitakuwa rahisi, lakini nitahakikisha nafuta kila kitu kinachokuhusu kwenye kichwa changu. Najua sitaweza kuwa na nguvu ya kuhudhuria harusi yenu, lakini nawatakia kila laheri katika jambo lenu. Lainesi alizungumza maneno hayo kwa hisia kali huku akizidi kububujikwa na machozi. BRAYSON alipeleka mkono wake kwenye uso wa Lainesi kisha akaanza kumfuta machozi na kumwambia Lainesi, samahani sana, ilibidi uwe wewe. Ilibidi uwe wewe Lainesi, ila historia imechagua njia tofauti. Aisee, hayo yalikuwa maneno ya mwisho kabisa ya BRAYSON kwenda kwa Lainesi. Mwanaume hakutaka kuzungumza sana kwa sababu alijua kufanya hivyo ni kuendelea kumuumiza. Hakukuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuweza kuzuia penzi la BRAYSON na Karo. Hatimaye ndoa ikafungwa kama ilivyopangwa. Aliyefurahi alifurahi na aliyeteseka akateseka. Yule mwanamke ambaye BRAYSON hakumdhania kama atakuja kumuoa ndo huyo huyo aliyekuja kumuoa. Caroline aliamua kumuonesha BRAYSON pamoja na ulimwengu kwa ujumla kwamba ni ukweli wanawake wote ni sawa, lakini hawalingani kabisa. Kutendwa na mmoja kusikufanye ukachukia dunia nzima. Siku zote Mola hakupi unachotaka, bali anakupa kile unachostahili. Guys, huu ndio mwisho wa riwaya yetu nzuri kabisa na kitabu chetu kizuri chenye mafunzo mengi cha historia kaka yetu huyu wa kuitwa BRAYSON, ama riwaya hii unaweza kuita The Final Decision ama uamuzi wa mwisho, au ilibidi uwe wewe.
Jamani, mimi ni matumaini yangu kwamba umejifunza, umefurahi, umesikitika, umehuzunika, lakini pia umeenjoy. Yote kwa yote ni moja ya maisha ya binadamu ambayo tunapitia kwenye maisha bwana. Huwezi kila siku ukawa unafurahi ama huwezi ukawa kila siku unahuzunika. Ni mchanganyiko. Kuna siku utaamka vizuri na furaha zako, kuna siku utaamka uko bored vibaya sana. Jamani, kondo hivyo. Cha kujifunza hapa ni kwamba unayemuona wa nini kwa siku ya leo, kuna mwingine anasubiri, anawaza atampata lini. Guys, mimi nisema asante sana kwa kuwa pamoja nami. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya simulizi nyingine ambayo nitakuletea hapa hapa Light Simulizi. Lakini pasina kusahau, mwandishi wa kibao hiki alikuwa ni yule yule mwamba kweli kweli, muite Heri D'Souza, ukipenda muite Silent Killer. Kwa maoni na ushauri unaweza kumcheki kwa namba za WhatsApp ambazo nimeziandika hapo juu. Hapo utakuwa umetisha sana. Lakini pia kama unataka stories zingine za kusoma na nini, mcheki kwa hiyo hiyo namba ya WhatsApp ambayo nimekuwekea hapo juu ya cover hapo, utakuwa umetisha kweli kweli. Jamani, tukutane hapo kesho kwa ajili ya kibao kipya ambacho naamini utakipenda kweli kweli. Mimi naitwa Trishi, asante kwa kunichagua, asante kwa kunipenda na kuwa pamoja nami kila wakati ambapo nimekuwa nikileta stories zangu, lakini pia asante sana kwa support yako. May God bless you all. Jamani, nakupendeni sana nyote mashabiki zangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Love you so much. Bye bye.